Subiri. Mtazamaji wa Muungwana TV, hapa ni katika mji wa Arusha. Ni msafara wa magari huu tukielekea katika eneo ambalo inasemekana kuna mgonjwa aliyebainika kwamba ana corona, hivyo anaenda kuchukuliwa kwa ajili ya kila mtu amejaribu kujidhatiti kwa namna yake kwa ajili ya kuingia eneo hili, na hapo unapoona ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, na amefika tayari eneo hili kwa ajili ya kujua kwamba nini ambacho inaendelea. Unavyomtazama yule ni kamanda wa polisi mkoani Arusha akiwa na mkuu wa mkoa, na eneo hili ambalo yupo mgonjwa huyo corona ni eneo ambalo limezungushiwa, maanake tahadhari tayari zimeshawekwa hapo kwa ajili ya kuangalia nini ambacho kinaendelea. Yeah. Na hili limeshazungushiwa tahadhari. Na eneo hili ni eneo la ploti namba 120 Temi Valley. Yeah.
Wewe ingia, itageuza. Ndani kuna uwanja mkubwa tu. Wewe ingia tu, ndani kuna uwanja mkubwa utageuza.
Juma. Ile
Ipo kwenye
ya kwetu.
Ile kwani ile ya kwetu
Hii ni ambulance T490 DGE ikiingia eneo hili kwa ajili ya kwenda kumchukua huyo mgonjwa wa corona. Hao ni maafisa ambao wanajaribu kuingia ndani.
Kama alivyosema leo waziri mwenye dhamana masuala ya afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba ni kweli tumepata mgonjwa mmoja wa corona na amepatikana kwenye mkoa wetu wa Arusha, na kwa mujibu wa taarifa huyo mgonjwa alishuka jana akija na ndege ya Rwanda Air, akashuka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA na akaja kwenye hoteli ambayo inaitwa Temi Valley Hotel, hoteli ambayo tuko mpaka sasa. Na baadaye akaenda kwenye hospitali ya Mount Meru akachukuliwa sample ikapelekwa Dar es Salaam ambako ndo kuna maabara yetu kwa ajili ya kupima sample mbalimbali. Na leo tumepata majibu kwamba ni kweli huyo mgonjwa amekutwa na maambukizi hayo ya virusi vya corona. Na tulichokifanya sisi kama serikali kwenye ngazi ya mkoa, kwanza ile hoteli ambayo mgonjwa huyo alikuwa amefikia tumeifungia na hakuna mtu yeyote ambaye ameruhusiwa kutoka wala mtu mwingine yeyote kuingia kati ya wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na wahusika wote ambao walikuwa wanakaa kwenye hoteli hiyo. Lakini hatua ya pili ambayo imechukuliwa ni kuchukua sample ya wale wote ambao wapo kwenye hii hoteli, na hizi sample leo zitasafirishwa kwenda Dar es Salaam ili pia zile zikaangaliwe kwenye maabara na tuweze kujua kama kuna wengine ambao wameweza kuambukizwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia hatua ya tatu ambayo tumechukua kama mkoa, tumetenga eneo maalum kwa ajili ya ikipatikana mgonjwa yoyote kama huyu ataenda kuwekwa hapo kwa ajili ya kuchukua hatua zote za msingi za kitaalamu. Na kama mnavyoona sasa hivi ndo tunamchukua huyu mgonjwa kutoka kwenye hiyo hoteli tunampeleka kwenye hilo eneo ambalo limetengwa maalum kimkoa kwa ajili ya kushughulikia mgonjwa yote ambaye atapatikana kwenye hali ya namna hiyo. Ushauri wangu kwamba Watanzania waendelee, wa mkoa wa Arusha waendelee kuwa watulivu, kwa sababu serikali imeipa uzito na ustahili ugonjwa huu, na ukizingatia kwamba wale wote ambao wanahusishwa na network Ya huyu mama. Serikali imeshafanya utaratibu na kuhakikisha kwamba wote wanapatikana, na hata yule dereva taxi ambaye alimtoa kule Kia kumleta hapa na mwenyewe pia tumeshapata taarifa zake. Tutahakikisha pia na familia yake na yenyewe pia inachukuliwa sample zinapelekwa kwenye maabara na mwisho wa siku tuweze kupata majibu kamili. Kwa hiyo kwenye hoteli hii kuanzia leo imefungwa na hakuna mtu mwingine yoyote atakayeruhusiwa kuingia wala kutoka, ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi ya ugonjwa huu hatari wa corona. Na niendelee tu kutoa tahadhari kwa maafisa wote wa serikali ambao wako kwenye mipaka yetu, kwa maana ya mpaka wa Namanga, maeneo ya wilaya ya Ngorongoro, lakini pamoja na uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kia na uwanja mdogo wa Arusha. Tuendelee kuongeza umakini na tuhakikishe kwamba mtu yoyote ambaye atapita kwenye maeneo haya tukimsuspect kwa aina yoyote asiruhusiwe kutoka wala kwenda kwenye maeneo yote. Lakini pia nitoe wito na rai kwa Watanzania, tuendelee kuwa makini. Nafahamu kwa utamaduni wetu sisi Watanzania kuonana na mtu, kushikana naye mikono, kuhagi ni kitu cha kawaida. Lakini tumeona Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli mara nyingi ametoa msisitizo wa kuwataka Watanzania wawe makini, na hata ameshatufundisha namna ya kusalimiana. Ikiwezekana tusalimiane kwa miguu au tupungiane tu mkono, kwa sababu maambukizi ya ugonjwa huu ni yapo kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kila Mtanzania kote alipo aendelee kutoa tahadhari, kutoa elimu na kusisitiza kwa Watanzania wengine kwamba tuwe very serious na ugonjwa huu, kwa sababu ili tuweze kuudhibiti lazima kila mtu atimize wajibu wake.